Yes, ni katika mashamba ya miwa pamoja na mchele hapa katika mji Kasoro Bahari Morogoro. Ndivyo kwa namna ambavyo wanasimba wameipokea timu yao, ambapo tayari imekwisha jiandaa na mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani. Kwa namna ya kipekee Simba Sports Club wamekuja kuwapokea na kuwalaki wachezaji wao, ambapo hapo baadaye katika uwanja wa Manungu majira ya saa 10 kamili za jioni watakuwa ni wageni wa Mtibwa Sugar. Ikumbuke katika mchezo wa awali Simba Sports Club aliweza kupata ushindi wa mabao 5-0, na hii leo pengine Simba anakwenda kuendeleza pale ambapo aliishia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini nafasi pia kwa Mtibwa kwenda kujiuliza wapi alikosea hadi akakubali kichapo cha mabao 5-0. Mpaka hivi sasa Simba Sports Club katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara anashika nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama 54, wakati Mtibwa Sugar akishika nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na pointi zake 29. Yote kwa yote, mchezo huu wa leo utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo mzuri kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu inahitaji matokeo ili kuweza kujihakikishia nafasi nzuri tunapoelekea mwisho wa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bongo News TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo, na tuambie kupitia comment mchezo wa hapo baadaye utakuwa ni mchezo wa namna gani na ni yapi unategemea kuyaona na matokeo kwa ujumla, nani ataibuka mbabe ama nani atakuwa mteja wa mwenzie. Mimi ni mtaalamu Mjadilizi Ali Shentembo, hii ni Bongo News. Usisahau kusubscribe, ukilike na ukacomment, utakuwa umetisha kinoma noma.